Sasa tumesha kunywa chai.
Na tumeshiba.
Ndio.
Tutafute mtu mmoja wa kumlaumu, si hatuna kazi.
Ili ateseke. Hivi umemwonaje urefa leo?
Refa wa leo ndo maana kila siku aibu nakwambia marefa wa bongo wanaua mpira. Ndio maana hata timu zetu zikienda nje huwa zinafungwa kwa sababu ya marefa. Unaona? Kama huyu refa aliyechezesha leo game ya Simba na Singida.
Ndio.
Umeona alichokifanya? Refa unakabidhiwa filimbi mbili, nyeusi na nyekundu.
Ndio.
Ukiwa uwanjani tumia filimbi nyeusi, yeye anatumia nyekundu.
Nyekundu.
Hivi unajua matumizi ya filimbi nyekundu?
Naomba useme ili leo watu wajue.
Matumizi ya filimbi nyekundu huwaga tunatumia kama kuna dharura, aidha rais anapita au ndege inapita juu ya uwanja, wachezaji walale chini, ndege isiwaathiri.
Ndio. Wasije wakadhulika.
Yeye akatumia.
Hata hii mvua ya siku hizi wewe unaionaje?
Aya, unyeshaji wake tofauti kabisa.
Ako zamani mvua ilikuwa inatokea huku, siku hizi inatokea huku.
Alafu hata jua, zamani jua lilikuwa linawaka kweli linajinoma, yani unavyootelea jua linakuwa liko vizuri. Unakumbuka hata kwenye masuala ya upishi tulikuwa tuhangaiki.
Mimi ni sawa kivipi?
Zamani tulikuwa yani unaweza ukaweka maharage kwenye sufuria, ukaweka hapo nje, jua likawakia maharage yakaiva.
Yakaiva.
Baadaye ukaja ukayatoa, unaweka, unakatia katia vitunguu, unaweka na mafuta, unaweka, unaunga nje. Sasa siku hizi linawaka tofauti na zamani, yani ya maisha.
Maisha yamebadilika sana.
Sijui hata tunafanyaje.
Anyway, na vipi kuhusu yule ex wako?
Ex wangu bwana achana naye. Unajua unanitonesha kidogo.
Lazima tueleze ukweli kwa sababu
Uncle, kama unataka tugombane endelea.
Hivi dada ulimpendea nini kwanza?
Wewe unamuona ipoje?
Shepu hana. Mguu ni wa soda. You fresh.
Yaani ungejua jinsi gani ambavyo mimi ninampenda yule, hata usingekuwa unasema sijui anamgua you fresh. Dada alikuwa ameshika moyo wangu. Ameniacha. Hapa mimi ninamwombea. Na juzi simeenda kwenye harusi nimekuta
Hapana, yaani unajaribu kunikwaza. Unapendaje vitu vibovu?
Yaani nisikilize brother, nisikilize. Ex mimi nampenda. Sijui kama unanielewa. Yaani nimeenda juzi mpaka kwenye harusi yake nimejikaza, nafika pale nakuta kweli kweli Salome anaapa eti mpaka kifo kitutenganishe. Sasa mimi nimeamua hivi, si amesema mpaka kifo kitutenganishe. Mimi nataka nifanye utaratibu mume wake afe, afu tuone sasa. Si ananidharau mimi kupitia kile kijamaa.
Sijui leo asubuhi nimeamkaje yani.
Hata mimi mwenyewe, yani ni lawama tu leo. Yaani mpaka nataka nianze kujilaumu hata mimi, kwa nini ni mimi?
Sasa asubuhi nimeamka
Kwa nini mimi ni mimi? Eh? Kwa nini mimi ni mimi?
Wewe ni wewe kwa sababu wewe ni wewe mbwa.